Ndio maana uteuzi wa Magufuli umekipa chama chetu sifa moja kubwa, mbili. Kwanza kwamba ujivuni wa hela si mali kitu. Utawalipa wachache kwa tamaa zao na wengine kwa njaa zao, lakini hutakinunua chama chote. Na ndio hivyo hivyo nataka kuwaambia, watawalipa wachache, lakini hawatawanunua Watanzania wote, na wataamua. CCM oyee! Nani kama CCM? La pili nataka kulisema kwa wale tunaoamini Mungu, Magufuli huyu Mungu mwenyewe kataka awepo tu. Magufuli alikuja kuniaga. Kwanza alikuwa anasema ana shida sana ya kuniona, ana shida sana. Nikasema basi mwambieni aje. Akaja pale akazungumza mambo yake, madeni ya makandarasi. Alafu akanambia, mzee, mimi nakwenda kuchukua fomu. Maana kuna wakati nilimuuliza, wenzako anachukua fomu, wewe vipi? Akasema kwani na mimi natosha? Nikamwambia wana CCM wataamua tu kama unatosha au hutoshi. Umeshafanya kazi katika nchi kwa muda mrefu, wanakujua. Kama utoshi si basi watakuacha. Siku ile akaniambia sasa anakwenda kuchukua fomu. Lakini akienda kuchukua fomu, yeye hata kwenda kwa waandishi wa habari. Anasema na kila mtu anatoka kule akishachukua fomu anakwenda kwenye ukumbi, anakwenda kuzungumza na waandishi wa habari. Anasema mimi nikishachukua fomu natokea huko huko naondoka na safari yangu. Nikamwambia lakini sasa ukifanya hivyo watu watakujuaje? Asema ah bana we, kama bahati yangu nitapata, kama sio. Baadaye siku ya tatu hivi nikasoma kwenye gazeti, Magufuli achukua fomu awakimbia waandishi. Amechukua fomu yake bila mbwembwe, amezunguka kutafuta wadhamini bila ya wapambe, amerudisha fomu yake bila ya mbwembwe. Lakini tumekaa pale, tumezungumza na wazee wale, tumezungumza kwenye kamati ya maadili, tukaja na mapendekezo yale matano, tukazungumza kwenye kamati kuu, tukaja na mapendekezo matano. Kila unapozungumza Magufuli hakosekani. Kila ukiipanga orodha, huyu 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 Magufuli yupo, huyu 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 Magufuli yupo.
Tumepiga kura kwenye NEC, Magufuli yupo. Tumepiga kura kwenye mkutano mkuu kwa maelfu. Kwa hiyo kwa wale tunaoamini Mungu, Mungu amepitisha hukumu yake na uamuzi wake.